Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Mvomero oye! Tanzania oye! Wafugaji na wakulima oye!
Mvomero hoye! Sijawasikia, hamjachangamka. Mvomero hoye! Tusikie mpaka mwisho kule. Leo tunaye Mheshimiwa Rais hapa Mvomero. Tupige kelele nyingi sana kwa rais wetu. Mvomero hoye! Mvomero safi! Tutunzane, tutunzane. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, msingi wa serikali ni wananchi. Mheshimiwa Rais, duniani kote msingi wa serikali ni wananchi. Mheshimiwa Rais, wewe ni mfariji namba moja kwa taifa letu. Katika misingi ya katiba, wewe ni mfariji namba moja kwa taifa letu. Na hii ndio sababu Mheshimiwa Rais ukaenda kuianzisha wizara iliyoko chini yako mwenyewe, mimi nikiwa msaidizi wako, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Msingi wa TAMISEMI ni wananchi. Umekwisha tupa maelekezo ya kina sisi wasaidizi wako kwenye wizara hii kuhakikisha tunakaa na makundi mbalimbali ya jamii katika maeneo yetu. Mheshimiwa Rais, ulitoa maelekezo na mwongozo kwa wakuu wa mikoa, ulitoa maelekezo na mwongozo kwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri, kila mmoja kukaa na makundi mbalimbali katika jamii. Mheshimiwa Rais, maelekezo haya tumeyashusha. Kila mkurugenzi wa halmashauri analitambua hili. Kila mkuu wa wilaya katika maeneo yake. Tulikubaliana moja ya kazi tutakayopimana ni namna gani viongozi wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri wanavyoweza kujiunga na kukaa pamoja na kuyalea makundi mbalimbali katika jamii. Makundi haya, Mheshimiwa Rais, ni pamoja na makundi ya wamachinga, mama ntilie, waendesha bodaboda na bajaji. Makundi haya yote msingi wake ni TAMISEMI, na wakuu wa wilaya na pamoja na wakuu wa mikoa na wakurugenzi wa halmashauri, hatuna budi kuhakikisha kila mmoja wetu katika mamlaka yake ya mipaka yake ya utawala tunayalea makundi haya, tunayaendeleza makundi haya, tunayasikiliza makundi haya na kuyasaidia pale ambapo wanapaswa kusaidiwa. Msingi huu, Mheshimiwa Rais, si wa kwangu, ni msingi wako mwenyewe, tukitambua kwamba wewe ni mfariji kwa taifa letu hili, ukiyajali makundi yote katika jamii. Mheshimiwa mbunge amezungumza hapo akiomba na kukuomba kuwajengea wananchi wa Mvomero vibanda kama walivyonavyo wenzao vya wamachinga. Mheshimiwa Rais, jukumu hili ulikushalishusha kwa watendaji wa chini, wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi wa halmashauri. Kwa kuwa Mheshimiwa Rais umenielekeza niseme hapa leo, na mimi natoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa, natoa maelekezo kwa wakuu wa wilaya kote nchi nzima na wakurugenzi wa halmashauri. Msingi wa kuyalea makundi ni ya kila mmoja wetu, kwa sisi viongozi wa kuchaguliwa na viongozi wa kuteuliwa katika maeneo yetu. Sasa jukumu la kulea makundi ya wamachinga ni jukumu la wilaya hii na ni jukumu la mkurugenzi wa halmashauri hii. Mheshimiwa Rais, umenielekeza unataka kuona vibanda hivi vimejengwa ndani ya miezi miwili, wamachinga wapate vibanda vyao kama ambavyo maeneo mengine wamepatiwa vibanda vya wamachinga. Mheshimiwa Rais, kwa msingi huu ninawaelekeza wakurugenzi wengine wa halmashauri, ninawaelekeza wakuu wa wilaya kote nchi nzima, eneo hili ambalo limezungumzwa hapa Mvomero nisilikute huko katika maeneo yenu, kwa sababu maelekezo haya tayari yalimekwisha shuka katika maeneo yenu, mipaka yenu ya utawala, kila mkurugenzi na kila mkuu wa wilaya katika maeneo yake. Mheshimiwa Rais, tunatambua kwamba leo una safari ndefu na ratiba ni ngumu kidogo. Nichukue fursa hii, ninayo mambo mawili kabla sijakukaribisha. Kwanza ni kuzindua kitabu cha mpango wa utekelezaji wa kampeni wa miaka 5 ya Tutunzane. Lakini pili, Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa nitaomba uridhie kutoa tuzo 3 kwa wadau na vyeti 3 kwa washiriki kwa niaba ya washiriki wengine wa mradi huu wa Tutunzane. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa kabisa tuko tayari Ili uweze kujumuika nasi hapa mbele kwa ajili ya kuzindua kitabu cha mpango wa utekelezaji wa kampeni ya miaka 5 ya Tutunzane. Karibu sana Mheshimiwa Rais, ili tuweze kutekeleza maelekezo yako katika eneo hili. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Naam, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anakuja kuzindua sasa kile kitabu cha mwongozo wa